Akizungumza katika ziara ya kuangalia maeneo ya kilimo wilaya ya Kusini, amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa usumbufu kwa kutumia gharama kubwa ya kununua mafuta ya jenereta kwa lengo la kupeleka maji katika mashamba yao.
Suala hili litachukuliwa hatua ili kuweza kuwahakikishia wananchi wanafanya shughuli zao kwa tija, ambalo siku zote Mheshimiwa Rais wa Zanzibar analitaja, lazima tufanye kazi kwa tija.
Awali wananchi hao wameeleza matatizo yao na kusema kuwa wamekuwa wakitumia fedha nyingi kwa ajili ya kuendesha kilimo, hali inayowapa usumbufu mkubwa katika kujikwamua na umaskini.
Sisi kubwa tunalomba tupatiwe msaada wa umeme ili tufanikishe kilimo chetu, twende tuzidi kupata hatua nyingine na nyingine.
Kile kwa pande la Ukolote tuna kesi ya umeme ni miaka 3 sasa. Kuna wengine wamefunga mita hata kwa kahawa kidogo. Zimefungwa tu mita ndio zipo tu tunamelipia, lakini umeme atakuwa kahawa.
Naye meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO Mshenga Haidari Mshenga amesema kutokana na maombi mengi yaliyowasilishwa na wakulima wameona ni vyema kuangalia maeneo hayo, na ameahidi kulitafutia ufumbuzi wa haraka suala hilo ili wakulima wafaidike na maendeleo ya kilimo.
Uzalishaji wa jenereta hata sisi shirika la umeme pale tunaujua ni kitu gani, kwa kutumia mafuta. Mafuta ni gharama kubwa, na kwa mwananchi wa kawaida kwa kurani jenereta faida kweli hawezi kupata. Kwa hiyo tumekisia kilio chenu, na kutokana na wingi wa maombi ya umeme kwa ajili ya mashamba, basi hili tumelizingatia.
Katika ziara hiyo, waziri wa kilimo kwa kushirikiana na viongozi wa shirika la umeme wametembelea wakulima vijiji vya Kitogani, Paje, Bwejuu, Jambiani na Makunduchi kwa lengo la kufanya tathmini ya kuwasogezea karibu huduma hiyo. Nikiripoti ni Asma Naimu wa ZBC.